Shikamoo mjomba, bila shaka upo salama tena mwingi wa furaha. Sikupata muda wa kukupongeza kwa ushindi wetu. Naomba nikuvike taji la maua kutokana na jitihada zako za kumwinua maskini pamoja na kurejesha haki nchini. Licha ya vizingiti njiani, tumefika salama salimini katika nchi ya ahadi. Kutoka Sambut, Kamugut, Uasin Gishu hadi ikulu ya Nairobi, kwa kweli umeshangaza wengi. Mtoto wa mkulima kawa rais. Nakumbuka ukisoma katika shule ya msingi ya Keroret, kisha Wareng, halafu ile ya wavulana ya Kapsabet, baadaye chuo kikuu cha Nairobi. Kabla sijaendelea, msalimie mama taifa Recho, mwambie nitakuja kunywa chai. Amesimama nawe katika sala, maombi na dua. Kwa kweli nyuma ya kila mafanikio ya mwanaume kuna mke bora. Rais Hasla, umekuwa waziri katika wizara mbalimbali chini ya marais hayati Daniel Moi na hayati Mwai Kibaki. Umekuwa naibu wa kwanza wa rais nchini Kenya, kisha naibu wa kwanza wa rais kuwa rais. Sijawahi kugusa mikono yako, ila naamini kuwa ipo tayari kuwakumbatia Wakenya wote, wageni kwa wenyeji, kwa haki, upendo, umoja na usawa. Ipo tayari kuyafuta machozi ya vijana wasio na ajira mitaani. Ipo tayari kumpa mama mboga mkate wake wa kila siku. Ipo tayari kuwapatia wanaume hela za kukidhi mahitaji ya familia zao. Ipo tayari kuwalea wazee wetu. Ipo tayari kuwapa watoto wetu elimu bora na malezi bora. Mheshimiwa Rais Hasla, kupitia ushindi wako sasa tumeamini kuwa hakuna kitu kitazuia kuafikiwa kwa ndoto ya mtu iwapo atatia bidii na imani bila kukata tamaa. Huku mitaani tumepata matumaini mapya katika maisha. Eti sasa nikiingia katika ofisi za serikali nitaona picha yako ukutani. Raha iliyoje! Najua unaichukua nchi wakati Wakenya wamekata tamaa ya maendeleo. Yaani Wakenya tunaishi kwa nguvu za imani kuwa kesho ni siku njema. Tunapokonywa mashamba, tunanyimwa kazi kutokana na majina ya makabila yetu. Tunapandishiwa kodi za nyumba kila uchao. Mafuta yanatuchezea mwajificho. Watu wanapotea kisha kupatikana wakiwa maiti baada ya siku kadhaa. Dawa za kulevya zimeingia sana mitaani. Masomo katika shule zetu yanahitaji ukarabati. Mtoto mvulana amesaulika katika jamii. Wazee hawana wa kuwatetea. Wafanyikazi wanalipwa mishahara ya chini kwa sababu hakuna sheria maalum ya kudhibiti mishahara, hasa wafanyikazi wa sekta za binafsi. Askari wanaishi katika vibanda. Ada za juu za umeme. Hatuoni maana ya kazi kwa vijana wakati wanasafisha ili hali hawana mahali pa kutupa takataka. Bei za juu sana za bidhaa. Polisi wanawanyanyasa raia, hasa bodaboda, maana wanaokamata na kuwatoza hela zinazoenda kwenye mifuko yao. Hakuna usalama mitaani, tunaporwa mchana, hasa Kawangware ninakotoka. Huduma za serikali zinajikokota. La mwisho ambalo ni la muhimu zaidi, naomba urejeshe nidhamu nchini. Wakenya wamekosa adabu, wanavuka mipaka kwa kisingizio cha kuunda kazi za TikTok kupata wafuasi. Au wewe hujaona wengine wakifanya vituko mbele ya askari wetu? Wengine wanatusi viongozi hadharani, wengine hadi wanadiriki kutusi kiti cha urais. Naomba haya yasifanyike chini ya uongozi wako mjomba. Na kukumbusha mtaa wa Kawangware, maana una historia nao. Au unataka tena tuanze kueleza zaidi? Nikipata viatu nitakuja Ikulu kukuona, maana lami inachoma sana miguu. Kwa heri mjomba, rais wetu Hasla, tunakupenda bure. Nite Cleva Mjomba, nifuate kwenye mitandao yote ya kijamii YouTube, Facebook, TikTok, Instagram na Twitter @CleverMjomba. Kuwa mmoja wa wanaosimama na Kesho Foundation, shirika la kukuza talanta za watoto mitaani Kawangware, Nairobi, kupitia mchango, maoni na muda wako. Cleva Mjomba. Asante sana producer wangu Mr. Real on the Beat, Punchline Studios.